Mbaya ya Ruto.
Kwa serikali mbaya ya Ruto.
Nimesimama hapa leo kutetea haki ya kila mtu, ya mtoto wangu na wajukuu wangu.
Nimesimama hapa leo kutetea haki ya mtoto
Hii serikali ya bandia iweze kusikiliza maoni ya wananchi, ipunguze bei ya gharama ya maisha, Na Mungu atusaidie tutoe hii majambazi.
Hii serikali ya bandia iweze kusikiliza maoni ya wananchi, ipunguze bei ya gharama.
To our Kenyan draft constitution 2010, no person is supposed to hold a public office if they are not doing the right thing in their offices. Mr. Haji Noordin is known to have dropped several cases which are related to graft since Kenya Kwanza government occupied office.
Hao watu wa Kenya Kwanza wamefinywa na maisha pia hao, hata hawawezi tetea. Ndio maana ukiwaona hapa kuna most people here wenye walikuwa hapa wakishangilia Ruto, hata wengine walifunga nyasi wakisherekea hapa, lakini leo hii wakikuja hapa wanapinga huyo serikali tena wanaita jambazi. So
Bunge oye!
Oye.
Bunge oye!
Oye.
Kwa majina ni William Koki. Naongea maneno mawili tu ambao naona inanisumbua mwananchi wa bunge la Manyatta, na nitamuarifu through Biblia. Mimi kama mtumishi wa Mungu namwambia kwamba mali ambayo serikali imetuelekesha, aliye na Biblia asome kitabu cha Amos 2 aone jinsi Mungu alituma Amos kwa mfano wa Israeli ilipokuwa inatingisika, jiji Kenya inatingisika. Naye Amos alipoingiliwa, naye alijibu kutoka Amos 7 mlango wa 14. Aliwaambia kwamba kwa sababu mmenifukuza, nimeongea kama mchungaji. Na mnaambia kwamba sisi kama bunge la Nakuru tukiwa Manyatta, mambo ambayo serikali imetuelekeza, tunapotaka kupanga mambo yetu ya bunge la Nakuru tunasuhuliwa vitina, chuki na watu ambao hawana msimamo. Pili, ninaomba kiongozi wetu wa upinzani Mheshimiwa Amolo Odinga, vile chairman alituacha Mr. Peter Losono, wafanye mpango watufungulie ofisi yetu hapa Nakuru. Kwa maana tumeona wakora wametokea, kila mmoja anasema kwamba yeye ni chairman. Imefanya hata sisi hapa tunapopanga mipango yetu, wakora wanatuingilia, wanatufunga. Na tusipokaa imara kama bunge la Nakuru, tunaenda kuchomeka, tunaenda kupata laana kwa sababu ya midomo ya wanadamu. Kuna wale ambao wameitokeza kwa sababu kutafuta utajiri wa haraka, kuzuia mambo yetu iharibike, kuzuia bunge letu liharibike. Mwananchi anapotoka kuongea, wakora wanakuja, proko wanakuja, wanafunga kila kitu. Kwa sababu atakuwa na ofisi, chairman ambaye atakuwa anaturu kwa hiyo ofisi. Nimeshukuru viongozi wote ambao wameanzisha, wamesimama imara. Tutaendelea kuunga mkono na kuunga mkono serikali na viongozi ambao walio katika ofisi kuu, tutakuwa pamoja nao. Asante, Mungu amani awabariki.
Karibu. Fine. Okay, kwa majina, my name is Mr. Robert Makoha Wangoho. This morning, I don't have much to say. Number one, I'm talking about the former, I mean DPP, that is Director of Public Prosecutions. This is none other than one Noordin Haji, who is the son to the former senator Yusuf Haji. You all know him. Now, according to our Kenyan draft constitution 2010, no person is supposed to hold a public office if they are not doing the right thing in their offices. Mr. Haji Noordin is known to have dropped several cases which are related to graft since Kenya Kwanza government occupied office. I'm talking about a case whereby he withdrew concerning the NHIF boss that was amounting to 2.2 billion shillings. I'm not forgetting the case Noordin Haji withdrew. This case was about graft where the deputy president, Mr. Rigathi Gachagua, was being accused of graft amounting to 7.5 billion shillings. Now, if you are keen Yesterday, the human rights societies, including TISA, they stood and said that we are not going to accept the president's appointment of Noordin Haji to head the NIS office. I mean the National Intelligence Services. We totally refuse, even as Bunge la Wananchi Nakuru, we are saying no to that kind of nomination or appointment by the president, because we need appointments to be for people who have qualified in a near future, and any appointment should not be coerced by the government. Haji is known to have been pushed by the government in the recent past because of political affiliations, because of political coercion. That is not what is provided for in our Kenyan constitution. Finally, because of time, Kikuyu brothers, you are telling us that William Ruto is your kingpin. Now you are suffering a lot. So right now there is something that is going on. Uhuru, who is your kingpin, is being humiliated as your leaders, the likes of Ichung'wah, are clapping behind him. I'm telling you, a time is coming once Ruto successfully takes Jubilee Party from Uhuru Kenyatta, that chama is going to be folded to join Kenya Kwanza completely. And Ruto will now begin taking advantage of the Kikuyus in the whole country. Mutafutwa hizo ma CAS jobs, mshangae sana. Instead of joining Uhuru Kenyatta to fight for your rights and have your own party, you are celebrating when Uhuru Kenyatta is humiliated. Your time is coming and you will regret the rest of your lives. Weta na Mudavadi sio wajinga, wao wamekataa kuvunja vyama zao. ANC na Ford Kenya. Kikuyus wanashangilia Ruto akihangaisha Uhuru Kenyatta. Your time is coming. You will all die politically and Ruto will gain your ground. You'll never reclaim it in the rest of your life. Thank you very much. As I said, my names are Mr. Robert Makoha Wangoho. Thank you very much. Have a good day.
Tutaomba pia tukue na maswali.
Okay, sir.
Tuulize moja swali.
Sawa sawa. Bunge hoi. Tunataka kwa ajili ya time tunataka sasa tuchukue some questions alafu tumalize. Unaweza uliza.
Simameni hapo nyuma.
Simameni hapa.
Panakaa hakuna watu hapa nyuma. Hapo nyuma.
Kujeni hapa, kujeni. Songe hivi. Please.
Kwa nini wanakataa kukaa hapa? Kwa nini wanaenda huko wengine?
Ona.
Nyuma haina watu, nyuma yako Nyando hakuna watu.
Hey, wacheni kuangalia. President, Mr. President.
Mr. President, Tungependa kuuliza hii kikao kama bunge la wananchi, je, ni bunge la wananchi wa vyama vyote ama ni upande wa opposition peke yake?
Yes, sir. Yeah. Hii chama hii si chama, hii ni bunge la wananchi.
Ya bunge.
Hii iko na chama vyote ya both Azimio and Kenya Kwanza. So here ndio maana tulianza hiyo kitu ambayo inaitwa bunge la wananchi. Bunge la wananchi, kila mtu ameruhusiwa kutoa maoni yake, kusema mimi serikali imefanya vizuri sawa, mimi naweza pinga serikali imefanya vibaya sawa. Ndio maana tumeweka hii kama bunge la wananchi, si hatubagui kila mtu.
Na tunaweza pata watu wa hiyo chama ingine kutoa maoni kama wako hapa.
Watu wa Kenya Kwanza.
Oh, kusema tu kweli, hao watu wa Kenya Kwanza wamefinywa na maisha pia hao, hata hawawezi tetea. Ndio maana ukiwaona hapa kuna most people here wenye walikuwa hapa wakishangilia Ruto, hata wengine walifunga nyasi wakisherekea hapa, lakini leo hii wakikuja hapa wanapinga huyo serikali tena wanaita jambazi. So ndio maana unawaona hapa.
Haya, tunauliza, je, mtu wa Kenya Kwanza akitoa maoni yake hapo na aunge pengine serikali, aseme pengine serikali iko sawa, nyinyi mtaichukulia kama ni maoni yake ama mnaweza kasirika na maoni yake?
In this country we have something that we call democracy, which is the government by the people, for the people, by the people, for the people and what? And the people. So umeruhusiwa kusema kila kitu. Umeruhusiwa kusema unapinga ama una support. I think hiyo iko sawa. Another question.
Uchaguzi umesema ikuwe lini?
Uchaguzi tumesema itakuwa on Wednesday and we think it will be live Hata Raila Amolo Odinga atakuwa anaona hiyo kitu, William Ruto ataona hiyo kitu. So tuko hapa na tubanduki. Yeah.
Nini imefanya leo ikahairishwa?
Sababu ya brokers ya Raila, brokers wenye wali si kitu ya Raila, hii si ODM nomination, hii ni bunge la wananchi.
Au brokers bila kuwataja majina ni watu wa aina gani kwa jamii au brokers?
Hao mabrokers wanakujanga sana sana hapa, wanasema hii ni watu wao wote, wanaenda kwa mwanasiasa fulani anawapea kama 100,000, alafu wanakuja hapa kulazimisha watu wampigie kura, na wanaenda hata huko kwa ofisi ya Raila eti anasema tuko na mtu fulani ambao wananchi wanampenda na wananchi hawampendi. Ndio maana kama ODM hapa hakuna mbunge. Hakuna mbunge wa ODM sababu ya brokers. Raila akona high chance sana kupata nini, kupata mbunge, hata governor akipenda hapa Nakuru, because of money wanatumia mpaka maofisas because they have money. Sasa kama jana walisema ati hii ni uchaguzi ya ODM, hii si ya ODM. Bunge hoi, hapa kuna mtu wa ODM?
Hakuna.
Si kuna chama yote hapa?
Yeah.
Sasa tunataka kuambia hao mabrokers ni they are the rebels and ni masetani wa hii bunge. Juu hii bunge ilikuwa isaidie kila mtu. Bunge hoi. Another question.
Hiyo program ya Wednesday mtaifanyia kuanzia what time?
Hii program ya Wednesday tutaanza kuanzia saa 12 na tunawakaribisha wote. Kuanzia saa 12 na hii around saa 5 hivi. Juu na tutakuwa na waheshimiwa pia. Tutakuwa na waheshimiwa.
Support gani unaweza taka kutoka kwa government kama nyinyi wanabunge?
Oh, sisi support yenye tunaweza taka kwa government ni kutupea security. Hiyo peke yake. Juu sisi si watu wa njaa. Sisi si watu wa njaa sana. Hii ni kukosoa government. Juu hii government inatufinya sana. Ndio maana tumeanzisha hii kitu. Hatutaki support yake, support yake ni kupea mwananchi security ya kutosha. Any support about money we don't want. We want the security ya kusupport nyinyi hapa, kuprotect sisi hapa. Yeah. Another question? Another question? My boss, you can ask any question. Is there any question?
Kwa sawa.
Iko sawa? Haya, tunataka kumaliza. Bunge hoi. Inua mikono yako juu tumalize. Na urudie hii maneno. Bunge hoi. Bunge hoi. Urudie hii maneno. Sema mimi kama mwana Kenya ambaye amefinywa na maisha kwa serikali mbaya ya Ruto, nimesimama hapa leo kutetea haki ya kila mtu, ya mtoto wangu na wajukuu wangu.
Mimi kama mwana Kenya ambaye amefinywa na maisha kwa serikali mbaya ya Ruto, nimesimama hapa leo kutetea haki ya mtoto wangu na wajukuu wangu.
Hii serikali ya bandia iweze kusikiliza maoni ya wananchi, ipunguze bei ya gharama ya maisha, na Mungu atusaidie tutoe hii majambazi.
Hii serikali ya bandia iweze kusikiliza maoni ya wananchi, ipunguze bei ya gharama. Mungu atusaidie tutoe hii majambazi.
Asanteni sana, tumemaliza. Haya.